Dada yangu, je, unajua kuwa unaweza kuwa na haki sawa na mwanaume?
Haki ya kusikilizwa.
Unayo.
Haki ya kupata elimu.
Unayo.
Haki ya kuwa kiongozi.
Unayo. Kwa kifupi, una haki zote hadi haki ya kuwajibika.
Usiniwajibishe mteja.
Ah, kumradhi, mwanaume ndiye atakayewajibika kwa niaba yako.
Nikibeba mimba nikiwa mwanafunzi,
yeye ndo atawajibika.
Hata kama na yeye ni mwanafunzi.
Swadakta.
Akinizidi kipato,
yeye ndo atawajibika.
Nikimzidi kipato,
Lakini sambamba na hilo,
nikimzidi kipato,
yeye ndo atawajibika.
Kuwa na haki sawa ni kawazfa.
Hewa, sambamba na hilo, hata kipato chenu, hata kipato chenu,
hata kipato chake, hata kipato chake. Usinibishie mteja.
Ah, kumradhi, sambamba na hilo, hata kipato chake kitakuwa ni kwa ajili ya familia.
Na kipato changu.
Mwanaume wa kweli hafuatilii kipato cha mkewe.
Kuwa na mwanaume wa kweli ni kawazfa.
Hewa, lakini pia hata ukifanikiwa zaidi yake hautobeba majukumu yanayokuja nayo mafanikio.
Kama kuolewa na mwanaume asiyekuwa na kawazfa ili nimsaidie yeye na familia yake.
Kumsaidia mumeo kifedha bila kumsema kwa watu.
Sina tabia ya kumsema mume wangu.
Unayo.
Sina.
Unamsema siku mkigombana?
Si mpaka tugombane.
Naam, na moja kabisa la mwisho, hata usipowavutia wanaume unaowataka utawalaumu wao.
Kwa kuwa naogopa mafanikio yangu.
Biashara isiyouza ni tatizo la bidhaa au ni tatizo la muuzaji?
Tatizo la bidhaa, mteja.
sio Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15, asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukijua maana ya kujiwajibisha, naomba nitafute.